Habari. Makala kuhusu maafa ya Mlima Hanang. Mlima Hanang ni mlima ambao unapatikana wilaya ya Hanang mkoani Manyara nchini Tanzania. Mlima huo ni kivutio cha utalii ndani na nje ya nchi, wenye urefu zaidi ya mita 3417 na kipenyo chake ni kilomita 10 hadi 12. Mlima huu unashika nafasi ya saba kati ya milima 10 mirefu Tanzania. Mlima Hanang unatofautiana na Mlima Meru kwa mita 1463 ambao unapatikana mkoani Arusha nchini Tanzania. Mlima Hanang uliopo wilaya ya Hanang mkoani Manyara unazungukwa na vijiji kadha wa kadha ambapo kuna Katesh, Direm, Gendabi na makabila makubwa katika wilaya hiyo ni Mang'ati pamoja na Wairaqw. Mnamo Disemba 3 mwaka 2023 majira ya saa 12 asubuhi, mlima huo ulianza kuporomoka eneo la kijiji cha Katesh, Gendabi na Jorodom, ukiporomoka tope kubwa baada ya mvua kubwa kunyesha sehemu mbalimbali ya wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara, hasa eneo la mlima Hanang. Maporomoko haya yaliathiri takriban kata nne ambazo ni Gendabi, Katesh, Jorodom na Ganana. Mlima huo ulianza kuporomosha tope zito, miti, magogo na mawe na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 89 kufikia Disemba 24 mwaka 2023. Hata hivyo, maporomoko hayo ya mlima yalipelekea uharibifu mkubwa, kukatiza ziara yake huko nchini Dubai na kurejea nchini Tanzania na kuelekeza nguvu na juhudi za serikali kwenye maafa hayo makubwa mkoani Manyara nchini Tanzania. Janga hili liligusa kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla kwa jinsi ilivyoathiri maisha ya wakazi wa eneo la mlima Hanang, hata kugharimu maisha ya watu wengi. Aidha, Mhashamu Askofu Lagwen akiwa mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wa serikali na dini pamoja na wananchi siku ya kuaga miili na kuombea miili ya waliofariki kutokana na maporomoko. Askofu Lagwen aliwakilisha kanisa la Tanzania ambapo alishiriki bega kwa bega na serikali kuhakikisha wananchi waliopata maafa wanapata huduma muhimu za kibinadamu, kiroho na kimwili katika wakati mgumu na wa majonzi, kwani baadhi ya familia walipoteza watu wengi. Wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wilayani eneo yaliyoathirika, hasa wale ambao msiba huu umegusa familia zao na wapendwa wao. Aliongea kwa kusema, natoa pole kwa Watanzania wote ambao tukio hili limewagusa. Hata hivyo, Askofu Lagwen amesisitiza akisema kuwa naomba tuendelee kushikamana kusudi tuvuke salama nyakati hizi ngumu na kumtegemea Mungu. Napenda kuahidi kwa niaba ya kanisa ushirikiano hasa kwa ajili ya kuomba dua, kumomba Mwenyezi Mungu apokee hawa ndugu zetu waliofariki kutokana na janga hili, na Mungu atuepushe na majanga kama haya, nasi tuendelee kutoa huduma za kibinadamu ambazo tunaweza kuzitoa. Sambamba na michango kutoka maeneo mbalimbali, Jimbo Katoliki la Mbulu siku ya kuaga miili katika shule ya msingi Katesh kupitia Mhashamu Askofu Anton Lagwen akikabidhi shilingi milioni 5 siku ya kuaga miili ya waliofariki na kuahidi kuwa michango mingine kutoka kwa waumini na wadau itaendelea kutolewa. Mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi serikali kuwa Kanisa Katoliki litaendelea kushirikiana pamoja na mambo mengine mengi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa maeneo hayo yaliyoathiriwa na maporomoko ya tope katika eneo la Hanang.
Basi kwa niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu nipende kutoa pole.
Naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Gervas Nyaisonga, ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, kwa niaba ya baraza aliahidi kutoa misaada ya kibinadamu kupitia shirika la Caritas Tanzania, ambapo vilevile ameungana na kanisa pamoja na serikali kwa ujumla kuendelea kuwaombea ndugu, jamaa na marafiki waliopo katika eneo la Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara.
Utaratibu wa kupeleka msaada.
Msaada wenyewe unahusu vyakula, blanketi, dawa na hata mbegu za mashamba.
Wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipowasili katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, aliweza kutembelea eneo lililoathirika na maporomoko hayo na kuwapa pole majeruhi na kwenda kuwatembelea waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya Hanang, ambapo kuna hospitali ya Tumaini iliyopo eneo la Katesh pamoja na kambi za waathirika kwa muda ambao walikuwepo katika eneo hilo. Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na haya ya kusema, ambapo nikimnukuu, amesema tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea. Tukio hili ni pigo kwa taifa, akitoa faraja kubwa sana kwa taifa kwa ujumla, ambapo Muhasham Askofu Lagwen alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema bado tunaendelea kuhimiza na kutoa maelekezo ambayo sio tu ya faraja bali pia ya kimsaada. Kwa kuhitimisha, Tanzania na maeneo mengi duniani yamekumbwa na kupatwa na majanga mbalimbali kama vile mafuriko nchini Tanzania, vita nchini Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ukraine na Urusi, Israel pamoja na Palestina, pamoja na matukio mengine mengi ambayo yanaikumba dunia kwa hivi sasa. Tunawapa pole waathirika na kuwaombea waliotangulia mbele za haki kutokana na majanga haya. Mwenyezi Mungu awe faraja kwa waathirika wa majanga mbalimbali duniani. Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Radio Habari Njema kwa makala haya kuhusiana na maafa yaliyotokea katika eneo la Mlima Hanang mkoani Manyara. Kwa niaba ya mwandaaji za Moyoni Samson, mimi ni msimulizi wako Joseph William. Endelea kufuatilia mambo mbalimbali katika ukurasa wetu wa YouTube ambao unajulikana kama Radio Habari Njema. Uwe na wakati ulio mwema. Tumsifu.